وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسيا. وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجان جانا. ونطقت بعمله كل دابة لقريش بفصاح الأرسول العربية. وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. وتباشرت وحوش المشارق والمخارب ودابها البحرية. واحتست العوالم من السرور كحس أمية. وبشرت الجن بإضلال زمنه، وأشرت الجن بإضلال زمنه ابن الخبير وفي علا حسنه تاه. وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية. وسميه إذا وضعته محمد لأنه ستحمد عقباه وعطر.
Swali Bwana Mtume. Katika usomaji wa hivi vitu kuna vitu vinaitwa makamati ama naghma, mpangilio wa sauti. Na sauti kuu ziko saba. Kuna rasti, kuna adhimi, kuna nahawandi, sika, bayati. Huyu mwamba katika huu mlango wa tatu ametumia ile sauti iliyozoeleka na watu wengi ambayo ni maarufu kama bayati. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. RAYVANNY alikuwa ananiuliza huyu jamaa anapatia patia. Nikamwambia sio anapatia patia, kapatia. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Wakati mwingine si makusudi tu, lakini ndio hivyo. Nani? Nasibu. Nasibu leo na kazi yake. Nasibu leo atatoa mawaidha inshallah. Inshallah. Toa mawaidha Nasibu, mambo yatakwenda tu. Mlango wa 4 tutasoma baadaye wakati mtoto anatoka. Muda huu tutapata tena kaswida. Tutapata kaswida fupi. Tutapata kaswida. Baada ya kaswida hiyo tutaendelea na utaratibu, tukiambiwa kama mambo yako tayari tutamruhusu sasa mlango wa 4. Tazembwela anatunza muda huo. Wengine tulihofia kutunza. Unajua unapokuwa na status kubwa watu wanashindwa, nikimpelekea 5000 Lavalava inamtosha kweli? Lakini kumbe unaweza kupata hata title kwenye magazeti ukipeleka 5000. Ngoja nianze mimi. Dume nimekuona, asalamu alaykum. Lavalava ukuteni hapa. Na mimi angalau nitengeneze headline au sio? Inshallah. Kama picha tayari mrudishie.
Mlango wa 4 mwalimu.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mola alikujaribu hongera dada
Tanasha ukapata kubwa tabu, kapanga Mola Wahabu. Hongera dada Tanasha, Mola alikujaribu, ukapata kubwa tabu, kapanga Mola Wahabu.